Asante sana kwa kuichagua TBC kuwa kituo chako cha habari. Karibu sasa katika matangazo haya ya taarifa ya habari tunayokutangazia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Ni takriban dakika zisizopungua 60 tutakuwa hapa hewani kukupasha yale ambayo tumekuandalia. Mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana pamoja na Grace Kingalame.
Grace Kingalame.
Na moja kwa moja tuanze taarifa hii ya habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais John Magufuli amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini Ernest Mangu kuwaorodhesha watendaji wote wa jeshi hilo ambao sio polisi wanaofanya kazi katika kada mbalimbali za jeshi hilo ili wapangiwe kazi nyingine.
Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo leo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kula kiapo cha maadili ya utumishi wa umma kwa makamishna wasaidizi waandamizi wa jeshi la polisi na naibu makamishna wa jeshi hilo. Tujiunge na mwandishi wetu Aaron Mrekaria kwa taarifa kamili.
Ni hafla ya kula kiapo cha maadili ya utumishi wa umma kwa makamishna wasaidizi waandamizi wa jeshi la polisi na naibu makamishna wa jeshi hilo waliopandishwa vyeo hivi karibuni Ikulu jijini Dar es Salaam. Kabla ya kula kiapo hicho, Rais John Magufuli akatumia fursa hii kuwasisitiza makamishna hawa kusimamia nidhamu na maadili ya jeshi la polisi katika maeneo yao ya kazi, ikiwemo kuwaondoa watumishi ambao ni raia katika jeshi hilo.
Kama matatizo ya wiziwizi na uhewahewa unaletelezwa na raia waliomo ndani ya jeshi la polisi na majeshi yetu, IGP kaorodhesha raia wote wanaofanya jeshi la polisi watoke.
Aidha, Rais Magufuli amewataka makamishna hawa kusimamia zoezi la kuwabaini watumishi hewa kwa nguvu zote wakati huu ambapo serikali inafanya maboresho ya kiutendaji na maslahi kwa taasisi za umma.
Mmechaguliwa na kupandishwa vyeo si kwa makosa. You deserve it. Kafanyeni kazi kwa nguvu zenu zote, mkamtangulize Mungu, mkatimize wajibu wenu. Tanzania yote inawategemea ninyi. Lakini napenda kuahidi maslahi yenu nitayalinda na nitayazingatia na nitaendelea kuyaboresha.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba akawataka makamishna hawa kudhihirisha uwezo wao kiutendaji.
Tuendeleze uadilifu na bidii. Sisi tuliopewa jukumu hilo tunakuwa wasaidizi wengine wa karibu wa ngazi za juu. Tuzisaidie ngazi za juu kuyamaliza matatizo mengine.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma Jaji mstaafu Salome Kaganda na waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Angela Kairuki wakawakumbusha makamishina hawa kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria.
Kutoacha nyadhifa zao kwenda kusaidia makampuni au watu binafsi katika shughuli zinazowahusisha wao na serikali katika mazingira yatakayosababisha mtanziko wa maslahi.
Tujitahidi kuishi katika kusimamia haki hizo na kuona kweli wananchi wetu hususan wanyonge wanaweza kufurahia matunda ya haki hizo za binadamu na ulinzi wao.
Baadhi ya makamishna waliopandishwa vyeo wanazungumzia namna walivyojipanga kutekeleza majukumu yao.
Kwa maana wote ambao tumepandishwa hapa, ina maana tunakwenda kutanua wigo wa uongozi ndani ya jeshi la polisi.
Kutenda kazi kwa uadilifu na kutekeleza utii wa sheria kwa kiasi cha juu.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.